Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV tuweze kufahamu ishara na dalili ambazo ukiziona kwa mtu pindi ambapo pengine amekuja kwako kwa mara ya kwanza ama pengine umekaa naye kwa muda fulani akawa anazionyesha, na hizi dalili zitakusaidia kuweza kutambua huyu mtu either ni conman ama tunasema ni tapeli. Utaweza kumjua tu kwa sababu kuna viashiria ambavyo atakuwa akivionyesha hata kama umekaa naye kwa muda fulani au kama labda umekutana naye kwa mara ya kwanza. Kama umekutana naye kwa mara ya kwanza, moja ya kiashiria ambacho atakionyesha kwanza ni ile kukuchangamkia, lakini pia anaweza akatamani akujue zaidi. Pengine ni kuhusiana na mambo yako binafsi, kuhusiana na kazi unayofanya, kuhusiana na mazingira ya kifedha. Hivyo huyu mtu kwa mara ya kwanza kabisa, yani ameonana nawe kwa mara ya kwanza akakuchangamkia vibaya mno, lakini pia akawa kama ni mtu ambaye anakutengenezea mazingira, anakujua sana. Huyu mtu anavyokuja kwa style kama hii ni kwamba anakutengenezea mazingira wewe kuweza kuingia box, na utakapoingia box ama utakapoonyesha na wewe wepesi wa kuweza kuingikwa, moja kwa moja unaweza ukaingizwa sasa kwenye mtego wenyewe ambao unakuwa ni wa kitapeli. Pengine ukadanganywa mazingira 1 2 3, alafu mwisho wa siku kwa sababu umeshaingia box ukajikuta umeingia katika mitego ama katika mtego ambao unakuwa umetegwa na huyu tapeli. Lakini kiashiria kingine ambacho unaweza ukakiona kwa huyu mtu, aidha ni kwa mara ya kwanza ama pengine umekaa naye kwa muda mrefu, ni kwamba anakuwa ni mtu ambaye anakuwa ni king'ang'anizi wa mambo. Yaani kuna jambo ambalo anakuwa analing'ang'ania, pengine linahusiana labda na mazingira fulani. Inaweza ikawa ni mazingira ya kifedha ama inaweza ikawa ni mazingira ambayo ni ya kutimiza wajibu wa aina fulani ambao unakuwa ni wa upande mmoja zaidi. Kwa hiyo unakuta huyu mtu anakung'ang'aniza kwamba nifanyie 1 2 3, kama ni mtu ambaye umeishi naye kwa muda mrefu ama kama ni mtu ambaye upo naye, inaweza ikawa hata ni katika mahusiano, anakuwa anakung'ang'anizia kwamba ufanye 1 2 3, lakini inakuwa ndo hivyo kila mara ama kila wakati, inakuwa ni hivyo hivyo ya kwamba ufanye 1 2 3 kwa ajili yake, hata kama unamuelekeza kwamba 1 2 3 haviko sawa, lakini unakuta anang'ang'ania zaidi kutengeneza mazingira ya kwamba wewe ni lazima ufanye kitu kwa ajili yake. Alafu pia katika kulazimishwa huko ufanye kitu kwa ajili yake, bado anakuwa ametanguliza zaidi mbele vipaumbele vyake binafsi. Kwa hiyo hii inakuwa ni mazingira ambayo yanaonyesha kwamba huyu mtu anakuwa ni conman ama anakuwa ni tapeli. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo vitu, mwisho wa siku mambo yanaweza yakaja kuwa sio. Pengine anaweza akawa amekutumia kwa muda, alafu mwisho wa siku akawa amekuacha. Kama ni mtu ambaye anakuja kwenye mahusiano, basi atakulazimisha pengine mweze, labda kama atakuwa ni tapeli wa kimapenzi, atakuwa akikung'ang'aniza sana muweze kushiriki tendo, yani anakulazimisha, ni lazima ufanye. Pengine ndo mmekutana hamna hata muda mrefu, lakini akawa anakulazimisha lazima mfanye hilo tendo. Kwa hiyo utambue tu ya kwamba hapa unadili na mtu ambaye anakuwa ni tapeli. Kama ni mtu ambaye anakuwa anajali hisia zako, basi moja kwa moja hawezi akakulazimisha sana uweze kushiriki naye kilazima kwa kukung'ang'aniza, bali atakupa muda ama atakusubiria. Kama hauko vizuri, basi moja kwa moja atakuwa akikusubiria. Lakini kwa mtu ambaye anakuwa ni tapeli na ana nia na lengo la kupita tu, basi hichi ni kitu ambacho kitakuwa ni kipaumbele kwake, alafu mwisho wa siku atakuja atakutema. Lakini pia dalili nyingine na ishara nyingine ambayo unaweza ukaitambua kwa huyu mtu, muda mwingine anaweza akaja kwako akawa kama ni mtu ambaye ni serious, yani anaenda na mudi ambayo unayo. Kama utakuwa na mudi ambayo pengine ni mtu mcheshi, basi kwako atakuja kama mtu mcheshi. Lakini pia kama utakuwa na mudi ambayo pengine ni mtu serious sana ama ni mpole kiasi, basi kwako atakuja na mudi ambayo ni serious. Kwa hiyo anaangalia na mazingira yako jinsi yalivyo. Kama ni mtu serious, basi naye atakuja kama mtu serious. Lakini muda mwingine anaweza akabadilisha. Pengine wewe uko serious, yeye akaja kama mtu ambaye ni mcheshi sana. Kwa hiyo akawa anakutengenezea mazingira wewe kuweza kuingia boxi. Na anaweza akawa pengine anaongea, anazungumza vitu vingi sana, yani anakuwa na maneno mengi sana. Na maneno hayo anakuwa anakutafutia mazingira ambayo wewe mwenyewe utaingia mwenyewe kwenye boxi. Alafu kisha hapo hapo anakukamatia hapo hapo, ndipo kama kuna kitu anahitaji huyu mtu, basi hapo hapo anakupiga mzinga. Mwisho wa siku unajikuta basi umetengenezewa mazingira ya namna hii. Kwa hiyo Kwenye mazingira haya ambayo tunakuwa tunaishi, hawa watu tunakutana nao na wanakuja katika mazingira tofauti tofauti, na mitego yao wanatumia katika njia tofauti, lakini pia na hii ni katika hali ya kuhakikisha kwamba wanapata kile kitu ambacho wanakihitaji, pengine ni kwa huyo mtu ama pengine ni kwa mazingira fulani. Yani akishakipata hicho kitu, basi mwisho wa siku huyu mtu anakuwa hana habari na wewe. Lakini kiashiria kingine, huyu mtu anakuwa na laini zaidi ya moja. Pengine laini inaweza ikawa ni ya aina moja, lakini akawa nazo mbili tatu, ama zinaweza zikawa ni laini tofauti, lakini akawa anatumia zaidi kwenye mambo haya laini fulani, basi anakuwa anaifanyia kazi hiyo ya kitapeli, kwa sababu akitumia laini ya aina moja lazima atajichanganya. Anaweza akapokea simu ambazo pengine ni za watu ambao amewatapeli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anakuwa ana laini nyingine tofauti. Kuna nyingine anakuwa anaizima kwa muda, kuna nyingine anakuwa anaiacha on, pengine labda hii ni kwa ajili ya matumizi yake binafsi, hasa hasa ya kimaisha, pengine ni kuongea na wazazi, familia, mahusiano na vitu kama hivyo, basi anakuwa na laini ambayo ni maalum kwa ajili ya hayo mambo. Lakini ile ya kitapeli basi na yenyewe anakuwa ameitenga, na muda mwingi anakuwa akiizimazima. Baada ya kufanya tukio unakuta anaizima ili huyu mtu akimtafuta basi asiweze kupatikana. Anakuwa na mawasiliano katika simu kwa njia ya laini mbili ama tatu ama nne. Kwa hiyo moja inakuwa pengine inapumzishwa, nyingine inafanya kazi. Utambue huyu mtu anakuwa sio mtu mzuri. Lakini pia katika mawasiliano hayo basi pengine anaweza akawa na namba nyingi sana, namba nyingi za watu tofauti tofauti. Utambue tu hapo kwamba huyu mtu tayari ni conman ama tunasema ni tapeli. Kwa hiyo kwenye mazingira kama unaishi naye basi utaweza kuona hivi vitu. Pengine anakuwa na namba nyingi sana za watu tofauti tofauti, ni nyingi sana. Kama ni mtu ambaye anadili katika swala zima la mahusiano ama mapenzi, ni tapeli wa kimapenzi, basi moja kwa moja utakuta labda kama ni wa kike ana namba nyingi za wanaume, kama ni wa kiume ana namba nyingi za kike, na anakuwa akiwalaghai hao watu kwa namna fulani fulani. Anakuwa akiwadanganya danganya, anakuwaingiza boksi ili aweze kupata kile kitu ambacho anakihitaji zaidi. Pengine labda ni msimu ama pengine ni wakati ambao kuna kitu ambacho kinahitajika kwa upande wake, basi atatumia njia hii ya hizo namba ambazo anazo kuwaingiza watu boksi. Ndio maana kuna zile message ambazo watu wengine huwa tunatumiwa ya kwamba hiyo hela tuma kwenye namba hii, ile namba nyingine sijui imefanya nini na nini. Utambue ya kwamba hawa watu wanatumia laini zaidi ya moja. Kwa hiyo akishatuma vile anaizima ile, na ukija kupiga haipatikani. Kwa hiyo anakupa namba nyingine ambayo utamtumia hiyo hela, na baada ya kumtumia pia napo haitopatikana. Kwa hiyo ni michezo ambayo watu ambao wanakuwa ni matapeli wanayo. Lakini pia kwa mara ya kwanza pengine umekutana naye huyu mtu, pengine ni amekuja kwako kwa nia na lengo la kimahusiano, ama ni mtu ambaye ni kwa mara ya kwanza tu unaona amekuja kwako. Kiashiria ambacho atakionyesha kwanza, ataonyesha mazingira ya kuwa muhitaji zaidi. Na pengine anaweza akatengeneza mazingira aonekane ni mtu mwenye shida sana, akawa ni mwenye shida, lakini ukimwangalia kwa kina huoni kama hicho kitu ambacho anakielezea kama kwa upande mwingine ni kitu ambacho ni sahihi. Yani anakuwa na mazingira ambayo anakuwa kama ni mtu mwongo mwongo, yani ameshatengeneza sura yake kama mtu mwongo mwongo. Na huyu mtu mara nyingi anapokuja anakuja anakutengenezea mazingira ya shida ambayo inakuwa ni kubwa. Yani hajui kwanza wewe una mapato ya aina gani, lakini pia hajui wewe mazingira ambayo pia unaishi ni aina gani, lakini kwako anavyokuja anavyokuelezea ile shida, anaweza akakuelezea shida ambayo ikawa ni ya kiasi kikubwa sana. Na yeye ukimwangalia kwamba muda mwingine pengine yeye mwenyewe yuko vizuri, ukimwangalia kapendeza na nini, lakini anakuambia ana shida. Na kama ni kimahusiano kwa mara ya kwanza, pengine huyu mtu anaweza akakutajia kwamba ana madeni makubwa, na hayo madeni alionayo, basi baada ya kuongea naye kuna ndii kukaa naye kwa muda pengine, ama pengine baada ya kuanzisha uhusiano na nini, anaanza kuambia kuna madeni 1 2 3 ambayo ukiangalia ni makubwa kuliko uwezekano wako, lakini anakuwa na muda mwingine anaweza akawa anakulazimisha kwamba umfanyie hicho kitu, ama licha ya hivyo, licha ya kukulazimisha, muda mwingine anaweza akawa anakutengenezea mazingira ya kwamba ni lazima uweze kutimiza wajibu ama uweze kukamilisha hayo madeni alionayo. Na mtu ambaye kama ni kweli katika mahusiano ameingia na kupenda, hawezi kukulazimisha kufanya jambo ambalo pengine linakuwa nje ya uwezo wako. Huyu mtu atakuvumilia, lakini pia atahakikisha kwamba hicho kitu hakulazimishi wewe kufanya, anakupa muda. Lakini pia hapo hapo katika kulazimishana kufanya ama kutofanya, napo kunakuwa na mtego. Kuna mwingine anaweza akakupa mtego wewe mwenyewe, ujiingize mwenyewe kwenye boksi ya kwamba hichi kitu kwa sasa hivi sikiwezi, anakupa muda ya kwamba unaweza ukafanya ama usifanye. Sasa kwa kuwa wewe tayari umeshaingikwa na ile roho ya kimahusiano ama tunasema ya kupenda zaidi, unaweza ukajikuta unaamua kupambania katika hili swala. Alafu ukipiga mahesabu pengine hili swala wewe mwenyewe ukilifikiria kwa kina, unaona kabisa haya mazingira ambayo nimetengenezewa hapa mbona hayana ukweli halisia. Unakuta huyu mtu pengine amekwambia na madeni makubwa, lakini ukiangalia mazingira yake hujawahi hata kuona simu ambayo inakuwa ikilalamikia hayo madeni. Haujawahi kuona hata yeye mwenyewe labda akijishughulisha na hayo madeni ama akiwaza sana kuhusiana na hayo madeni, lakini unakuta anakuambia ana madeni, lakini ukimwangalia yeye anavaa vizuri, anapendeza vizuri, kila kitu kiko sawa, lakini anakuambia ana madeni. Na hata wakati mwingine anaweza akawa anaongeza vitu ambavyo vinakuwa ni vya thamani, lakini asizingatie zaidi lile deni. Kwa hiyo utambue tu ya kwamba pia huyu anaweza akawa ni conman ama mtu ambaye anakuwa ni tapeli. Lakini kwa mara ya kwanza kama ni mtu mwingine labda ni mpita njia, anaweza akakwambia kwamba kuna shida 1 2 3. Ndio maana sasa hivi kuna utaratibu ambao ni maalum, kama mtu atakuwa na shida fulani ambayo inamsibu, ni mara nyingi huwa wanatembea na vitu kama vile barua ama kitu ambacho kinaashiria kwamba huyu mtu ana tatizo kama hilo, na barua hizo mara nyingi zinakuwa zimepigwa muhuri kabisa, ambao unakuwa ni wa ushahidi ya kwamba huyu mtu ana matatizo haya haya haya. Inaweza ikawa ni barua ya kihospitali, inaweza ikawa ni barua ambayo imetoka kwa mwenyekiti ama mifumo tofauti ya kiserikali ya kwamba huyu mtu anahitaji msaada 1 2 na 3. Lakini akija kwako ni mtu wa maelezo tu, tambua kwamba pengine huyo mtu sio sahihi. Ingawa hatukatai kusaidia, kusaidia unasaidia, lakini angalia unasaidia katika mazingira yapi. Kwa hiyo usije ukajirahisisha pia kuweza kuingia katika mitego ya hawa jamaa, kwa sababu akisha kujua pia inakuwa ni tatizo. Lakini pia kitu kingine ni kwamba wanakusoma kitabia. Pindi ambapo huyu mtu umekutana naye kwa mara ya kwanza, anaweza akawa ametulia maeneo fulani ama mazingira fulani, akawa anakusoma tu kitabia. Pengine unaweza usio umemuona, lakini unaweza ukamjua kwamba huyu mtu pengine amesoma kitabia pindi ambapo anapokuja kwako anajieleza. Pengine anaweza akawa hajakujua wewe labda ni mtumishi wa Mungu, ama hajakujua wewe ya kwamba ni mtu ambaye unafanya kazi fulani, lakini kwa jinsi ambavyo atakusoma wewe kitabia akaweza kubaini ya kwamba huyu mtu nimuingie kwa gia gani. Kwa hiyo kama akiona wewe labda umevaa kitumishi na nini, atakuja kwa kuongea maneno na lugha ambayo inakuwa ni ya kitumishi zaidi. Huyu mtu atakuwa na maneno mengi ya kitumishi, lakini ukimwangalia yeye ni mtu ambaye unaona kabisa ana ukawaida fulani hivi, na yeye sio kwamba ni mtumishi, ila anakutengenezea mazingira wewe kuweza kurahisika kuingia katika mitego yake. Kwa hiyo kama ni wewe ni mtumishi, anakuwa amesha kusoma mazingira yako kwamba huyu ni mtumishi, nitaenda pale nitaanza na lugha ambayo inatumiwa zaidi na watumishi, kama ni maneno ya Mungu na nini na nini, vitu kama hivyo. Afu baada ya hapo anakuingiza kwenye box lenyewe. Kwa hiyo utagundua kwamba huyu mtu kanisoma ni ile mara ya kwanza tu umekutana naye, lakini lugha ambayo anaongea, unaona lugha ambayo anaitumia, utagundua tu ya kwamba huyu mtu kashagundua jambo ya kwamba huyu ni mtumishi. Kwa hiyo pengine hujavaa hata hiyo kitumishi, lakini atakapokuja kwako ataanza kuongea maneno ambayo yanakuwa ni ya kitumishi, ama tunasema mazingira ambayo yanakuwa ni ya kutumia maneno yale ya Mungu. Lakini kama ni mtu ambaye labda unafanya kazi fulani, basi anaweza akaja kwako akawa anaongea vitu ambavyo vinaendana na mazingira ya ile kazi ambayo unakuwa unaifanya, ya kwamba unajua kuna 1 2 3 nini na nini na nini, mtapiga story pale kadhaa, hitaji kuweza kujua ya kwamba unakwenda wapi, shughuli ambayo unafanya na nini, kisha baada ya hapo anakuingiza kwenye boksi lenyewe. Lakini pia kuna mazingira mengine ambayo huwa yanatengenezwa na watu ambao wanakuwa ni matapeli, mtu zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne. Mazingira ya hivi utaweza kuyagundua pindi ambapo pengine unapita, atatangulia mtu wa kwanza kwako, Huyu mtu anaweza akawa anaongea lugha fulani ambazo zikawa zinaashiria kama vile anakujua, kama vile anakufahamu, mcheshi kwako, ama mtu ambaye amekuja labda ni serious kwako. Ana njia nyingi ambazo huwa anazitumia. Huyu mtu ambaye anakuwa amekuja kwa mara ya kwanza, pengine anaweza akawa anahitaji kuweza kukujua kiundani, wewe ni mtu wa aina gani, nini. Yaani anajitahidi sana kuweza kukufuatilia kuhusiana na taarifa zako binafsi. Lakini baada ya kutoka huyu mtu unaweza ukashangaa umetembea kidogo tu ukakutana na watu wengine tena ghafla. Wamekuja, wanaweza wakawa wawili watatu, wakawa wanaongea kuhusiana na biashara fulani ama mambo fulani, wakawa wanakushawishi na nini, lakini ukipiga hesabu huko nyuma kuna mtu ambaye umeshaongea naye, pengine ameongea mazingira kama hayo hayo ambayo au wengine wamekuja, au huyu mtu amekuja kuweza kufahamu kuhusiana na taarifa zako binafsi, pengine anahitaji kuweza kufahamu ya kwamba wewe ni mtu wa aina gani na nini, lakini pia pengine anaweza akawa anahitaji kuweza kufahamu ni kazi gani unayofanya, ili kama utapigwa mzinga basi upigwe mzinga wa maana. Kwa hiyo unashangaa unapotembea tu kidogo mbele unakutana na watu wengine, na hao watu wengine nao wanakuwa na lugha ambazo zinaashiria kama kukufahamu, lakini pia jinsi ambavyo wanaongea na wewe watakuwa huru sana, yani hawajakufahamu wewe ni nani, lakini wanakuwa huru sana kwako kuliko ilivyo kawaida, kuliko mtu hata ambaye mmezoeana naye, lakini pia mtu ambaye pengine mnaishi naye. Hao watu wanakuwa anatengeneza mazoea ya ukaribu, tabasamu linakuwa lingi usoni. Kama basi wewe ni mtu serious, basi na wenyewe watakuwa serious sana. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira namna hii ili kukuingiza wewe katika box, na kama ukijichanganya, mwisho wa siku unaingia katika box. Njia ya kuweza kuzuia hawa watu wa namna hii ni kwa njia ya kuwa makini sana, lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye ni mfuatiliaji sana sana. Pindi ambapo utaweza kuona mazingira pengine ni katika mahusiano ama mtu ambaye unaishi naye, jaribu kuweza kumfuatilia na kumchunguza nyendo zake. Anaweza akawa pengine anamiliki vitu kama hivyo, labda laini zaidi ya moja, lakini pia kuna laini nyingine inakuwa inapewa muda maalum ya kwamba hii itakuwa wazi muda fulani, hii itakuwa imezimwa muda fulani. Natakiwa uweze kutambua ya kwamba huyo mtu pengine ni conman ama ni mtu ambaye anaishi ama anatengeneza mazingira ya kuishi kwa kupitia utapeli. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa naye makini mtu wa namna hiyo, lakini pia mwingine anaweza akawa analazimisha kwamba ufanye jambo. Kwa hiyo namna ya kuzuia ni kwamba tengeneza mazingira ambayo yatakuwa yanaendana na hali ambayo unayo, lakini pia na hali ambayo huyo mtu anayo. Tengeneza mazingira hivyo. Kama ni mahusiano, basi tengeneza mazingira hivyo. Kama anakulazimisha kuhusiana na swala zima la kimapenzi na nini, inatakiwa unamwekea mipaka, ama muda mwingine unamzuia kufanya hilo jambo, kwa sababu kuna wengine baada ya kupata hicho kitu anaondoka, unakuta hajakaa na wewe, hajataka kukujua sana, lakini interest yake ama kitu ambacho akawa amebezi nacho sana ni swala zima la kushiriki mapenzi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, ama kama ni mtu ambaye anakuwa anahitaji uweze kumfanyia jambo, lakini anakulazimisha, yani anakutengenezea mazingira ambayo ni lazima ufanye hicho kitu, usipofanya basi amjuani. Kwa hiyo utambue tu ya kwamba huyu mtu anakuwa ni conman ama ni mtu ambaye anaishi kwa kupitia utapeli. Kwa hiyo unaweza ukamzuia kwa kuhakikisha kwamba pia na wewe unakuwa unatengeneza mazingira magumu. Usiwe ni mtu mwepesi wa kutoa taarifa zako binafsi kuhusiana na mazingira yako ya kimapato, kuhusiana na mazingira yako ya maisha yako binafsi, pengine na maisha kuhusiana na familia na vitu kama hivyo, kwa sababu hawa watu ni wabaya sana. Mara nyingi pia ukishatumia mazingira ukashirikisha na mazingira hayo ya familia, wako tayari kuweza kuingia hadi katika familia yako kuhakikisha kwamba pia wanavuruga mambo. Kama atakushindwa wewe, basi moja kwa moja anaweza akaamua kukuvurugia mambo kwa kupitia njia ya mawasiliano pamoja pia na familia ama mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, usiwape taarifa zako zinazokuhusu, lakini pia kuwa ni mtu ambaye una limit ya maneno. Usiwe ni mtu ambaye na wewe ni story nyingi. Ukiwa story nyingi, basi hao wanakujaga na story nyingi zaidi ambazo zitakuingiza wewe kwenye box. Lakini pia inatakiwa uweze kuangalia kama ni mtu ambaye atakuwa ni king'ang'anizi wa mambo, pengine ana asilimia kubwa ya vipaumbele vyake binafsi. Mfano kama ni katika mahusiano ama ni mtu ambaye unaishi naye, unakuta anajipa zaidi vipaumbele binafsi, yani yeye umfanyie 1 2 3, lakini pia anatengeneza mazingira kwamba ni lazima hicho kitu ukifanye, basi tambua kwamba hapo unadili na mtu ambaye ni tapeli. Kama ni mtu ambaye anakupenda kweli, hawezi kukuonyeshea mazingira namna hii.
Ingawa kuna michezo inaweza ikachezeka pia, ikaonekana unajaliwa sana, vipaumbele vyako basi vikatangulizwa, lakini mchezo ukawa unachezwa. Unakuta kuna mazingira fulani tu ukikaa vibaya, basi mchezo unakuwa umepigwa. Kwa hiyo utaweza kugundua haya pindi ambapo utakuwa makini katika hali ya kuchunguza nyendo za huyu mtu, pengine kuangalia mazingira yake ambayo jinsi anavyokuwa anaishiishi, mazingira ambayo anakuwa akiyatumia kuweza kulaghai watu na nini na nini, utaweza kuyafahamu kwa sababu huyu mtu atakuwa busy sana. Anaweza akawa ni busy sana, muda mwingine akawa anakudanganya kwamba kuna kazi anaifanya na vitu kama hivyo, ama ni mtu ambaye labda pengine anatoka kwenda kufanya shughuli fulani na nini. Kama ni mwanamke basi anakuwa sana busy na mazingira pengine ya simu yake na vitu kama hivyo. Utambue tu ya kwamba hapo kuna tatizo, kuna jambo ambalo haliko sawa. Lakini pia masuala ya kuwa na laini nyingi, nyingine mara inazimwa, nyingine mara inapatikana, utambue ya kwamba huyu mtu anakuwa sio kabisa. Kwa hiyo au baada ya wewe kuweza kumsaidia kitu fulani, baada ya hapo hapatikani tena, ama simu imezimwa, utambue tu ya kwamba hapo tayari huyo mtu ambaye umeingia kwake sio.